Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na leo tutazungumza kuhusu sijida ya shukru. Sijida ya shukru. Ndugu zangu Waislamu, tukisema sujudu ashukru, sijida ya shukru ni sujud min ajli ni'mati amma, ni sijida ambayo unaileta kwa sababu ya kupata neema nyingi na tofauti. Saqaha Allahu muslimin, Mwenyezi Mungu kawaenezea na kawapa Waislamu. Au ni'matun khasatan saqaha Allahu li shakhsin, au ni neema maalumu Mwenyezi Mungu kampatia mtu, kwa mfano ka ujudi waladi lahu, kama kupata mtoto, au salamatuhu min hadith, au kusalimika kwake na hadith, accident au tokeo lolote la hatari. Walamma balagha as-Sadiq, imethibiti kwamba alipopata habari Abu Bakar Siddiq kwamba kauliwa huyu Musailima kadhab, huyu ambaye anajiita kwamba yeye ni Mungu na mtume, basi Abu Bakar Siddiq kharra sajidan lillahi shakiran lillahi ala ni'mati qatl khabith, basi alisujudu sijida ya shukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kuuliwa huyu khabithi ambaye ni aduullah Musailima al-Kadhab. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii jambo limethibiti, na vile vile idha bushira al-insanu bishay'in yasurruhu, atakapobashiriwa binadamu kwa jambo lolote litakalomfurahisha, basi amsujudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa shukrani kwa neema hiyo. Na kinasema katika sijida hiyo, ma yuqalu fi sujudi salah, kama kile kinachosomwa katika sijida za kawaida za sala, yani ndio utasoma subhana rabbiyal a'la mara tatu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la na mengineyo. Na vile vile je, kuna shurutishwa mtu anapoleta sijida hii awe katika hali ya tahara, yani ametia udhu au vipi? Lakini kauli iliyokuwa sahihi kwamba haishurutishwi, bal huwa mithlu sujudi tilawa, mfano vile sijida ya tilawa ya kawaida, annahuma la tushtaratu lahum at-tahara, haishurutishwi kwa hizo sijida uwe katika hali ya tahara, yani uwe katika hali ya udhu. Bal la mani' min sujudi wa in kana ala ghairi tahara, hakuna kizuizi chochote kuleta sijida hii hata ikiwa hupo katika hali ya tahara. Fa idha sara yatlu alquran wa laysa ala tahara wa marra bi ayati sajida fa innahu yushra'u lahu sujud. Hata mtu kama atasoma au atapitiwa na aya yenye sijida, basi ataleta sijida hiyo ya tilawa hata akiwa katika hali ambayo si tahara. Na hii masala yana khilafu baina ahli alilm. Kwa hivyo ala kuli hali, hiyo ndio sijida ya shukru ambayo inakuja kwa sababu ya neema ambayo iliyopata, au kuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuondolea na kukuepushia, yani sarfu al-abd jamii ma an'ama Allah ta'ala alayhi, amemwondolea mambo yote au akampa mambo yote Au akampa neema ambayo alikuwa akiitafuta na alikuwa akisubiria. Kwa hivyo jambo hili limethibiti na wenye ilmu wamekubaliana katika kuwepo sijida hii. Wallahu a'lamu wa ahkam.